Kutoka ukurasa wa Jamii Forums wameandika ahukumiwa kufungwa jela miezi 4 au faini ya shilingi 500,000 kwa kumjeruhi. Mahakama ya wilaya ya Makete imemhukumu Steven Mahenge kulipa faini ya 500,000 au kwenda jela miezi 4 kwa kosa la kumpiga na kumjeruhi mwanafunzi wa miaka 13 wa darasa la 7. Februari 18, 2020 katika shule ya msingi Iwale, mshtakiwa alimpiga kwa fimbo na mateke mwanafunzi na kupelekea kumjeruhi kwa kumvunja mkono. Shtaka hilo ni rufaa iliyokatwa na mlalamikaji kutoka mahakama ya mwanzo baada ya kuona kwamba hakuridhika na hukumu iliyotolewa na mahakama hiyo ya mwanzo, ambapo alihukumiwa kulipa faini ya 100,000 ama kwenda jela miezi 2 pamoja na kumlipia mlalamikaji fidia ya shilingi 87,000. Mpaka sasa hakuna chanjo dhidi ya virusi vya korona, lakini unaweza kujilinda wewe mwenyewe na kuzuia kuenea kwa maambukizi haya kwa kufanya mambo haya yafuatayo. Swala la kwanza, kumbuka kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20, lakini pia unaweza kutumia vitakasa mikono maarufu kama sanitizers. Pili, tumia barakoa inapobidi kama umepata maambukizi au umelazimika kwenda kwenye mikusanyiko. Aidha, tumia kiwiko cha mkono unapokohoa au kupiga chafya. Tatu, hakikisha unaweka umbali wa zaidi ya mita 1 kati yako na mtu aliye jirani yako. Nne, baki nyumbani kama huna mizunguko ya lazima, lakini pia epuka kugusa macho, pua na mdomo wako kama mikono yako sio misafi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu SamMisago. La msingi zaidi, kumbuka kusubscribe na kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.